Kifo kina nafasi yake katika maisha. Kama kifo kisingekuwepo, basi na maisha yasingekuwa na thamani. Kwa nini? Kwa sababu tungekaa miaka trilioni tungekutana. Tungekaa miaka bilioni tungekutana. Tusingekuwa na haja ya kuwa na vyuo vikuu. Kwa maana hakuna haja ya kujifunza kuogelea kwa sababu hatufi. Wala tusingekuwa na haja ya kuwa na chakula kwa sababu tusipokula hatutakufa. Wala tusingekuwa tunahangaika kwa sababu tukiugua wala kusingekuwa kuna kuugua. Kwa hiyo maisha yangekuwa hayana thamani, yasingekuwa na maana kabisa. Kama vile ambavyo kifo kina nafasi yake na maisha nayo yana nafasi yake katika kifo. Na ndio hiki tunachokiona hapa. Sasa issue inayozungumzwa hapa si kwamba Robert ameondoka akiwa na umri gani. Ameondoka wakati ambapo sisi wananchi wa Tabora na kwa kweli kwa taifa zima tulikuwa sasa ndipo tunaanza kupata na kuvuna marupurupu na mafao yanayotokana na ndugu yetu huyu. Lakini sasa tumekatisha. Na Mungu huwa hahojiwi. Mungu anachofanya anakwenda kwenye shamba lake, na kama mhubiri wetu alivyotuambia, anakwenda kuvuna katika shamba lake. Ukitoka hapo ukaingia kwenye shamba lako la mahindi, ukaanza kuvuna mahindi kule, kuna mtu anakuhoji, mama, mahindi ya kwangu nimepanda mimi. Kwa hiyo ndivyo Mungu anafanya. Kuondoa watu duniani, watu wanaweza kwa nini anafanya namna hiyo? Kwa sababu sasa hivi tuna operation ya fukua fukua. Tunasema hivi hivi haya majambazi wanaotutesa hapa, Mungu si ungewaondoa basi hawa, alafu kamwacha Dr. Robert akabaki. Mungu afanye kazi hivi. Mungu anafanya kazi kama vile unavyopandwa na sisimizi. Uangalie ni yupi amekutafuna au ni yupi amekuacha, unawavuruga wote. Anakuwa ameondoka. Sasa inakuwaje jamani, anafanya namna hiyo? Angalia. Na ndio maana mnafika mahali mtoto mwenye umri wa mwaka mmoja anaondoka, mwingine akiwa tumboni mwa mama yake na kadhalika. Kwa hiyo nasimama hapa kumwambia mama leo. Hapa mama, wewe sasa usitoke ukafika mahali ukaanza kumlaumu Mungu. Msiba huu uliotupata watu wa Tabora, Mungu abakie na hadhi yake na heshima yake. Ayubu alimwambia Mungu, beba kila kitu Mungu ulioko juu mbinguni, lakini uniachie ulimi wa kulitaja jina lako. Ayubu alifika mahali shetani akamwambia Mungu, wewe unamuona yule Ayubu sana kitambi, si unaona maisha yake ni bam bam. Wewe unafikiri yule ataacha kutii amri yako? Kwani umefanya nini? Akamwambia sasa unatakaje? Akasema hivi, ingia ule mwili pale. Akauingia mwili, lakini Mungu akamwambia usiondoe roho yake. Akajikuna Ayubu, mke wake akamtizi, akamwambia ni huyu Mungu wako huyu unayemtii na kumnyenyekea, tazama alipokufikisha hapo. Aliyesema Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake na lihimidiwe ni Ayubu. Kwa nini Mungu aliruhusu jambo la namna hili litokee? Anza kujikuna, amechukua magunzi, anajikuna, anajikuna, anajikuna kila mahali, akakumutika mwili wote ukaisha, ukamalizika, ng'ombe wakafa, kila kitu kikaisha. Akasema niachie ulimi wa kulitaja jina lako. Yule jamaa alikuwa na stamina hujapata kuona, ya hali ya juu, na ndicho kinacholetwa kwako hapa mama. Wewe sasa hapa baba ameondoka, kama alivyomwambia mama Sita, tafuta mme wa chap chap. Mme wa chap chap anaitwa Bwana Yesu, dunda naye, nenda naye, wala hupati tabu. Hagongwi na magari, haugui. Wewe simama naye. Yeye ni mme wa wajane, yeye ni mme wa yatima, ni baba wa yatima. Huyo ndio udunde naye. Asikuogopeshe mtu, asikutishe shetani wala mama mkwe wake na shetani.